Wajumbe wa Baraza Kuu la Taifa la CUF wamesikitishwa na kitendo cha mwenyekiti wao Profesa Ibrahim Haruna Lipumba kumteua katibu mkuu wa chama hicho ambaye hana sifa wala uwezo wa aina yoyote katika chama chao. Wakizungumza na KHD TV wakati wajumbe wa Baraza Kuu ambao wamekasirishwa kutoka kwenye kikao cha Baraza Kuu na kuamua kurudi Zanzibar wakitokea jijini Dar es Salaam, wajumbe hao wanasema.
Tarehe 8 mwezi Januari 2025 ndo siku ya mwanzo lilokaa baraza kuu tokea lilipochaguliwa, na tarehe hiyo ilikuwa kuna ajenda mbalimbali, lakini ajenda kubwa ni kufanya uteuzi wa katibu mkuu pamoja na wasaidizi wake, yani manaibu katibu wakuu bara na Zanzibar. Changamoto kubwa iliyotokea pale ni kuwa mwenyekiti wetu Profesa Ibrahim Lipumba katika uteuzi alifanya kitu ambacho si sahihi. Pamoja na kuwa ni wanachama, ni wajumbe, lakini chama chetu ni taasisi kubwa ambayo inataka watu ambao ni muhimu, ambao watu wanaweza kusimamia hii taasisi. Kwa hivyo changamoto kubwa ni kumchagua Husna kuwa ni katibu mkuu ambaye hana uwezo, kwa sababu ni katibu mkuu Tanzania. Sio kama ni katibu mkuu wa tawi au jimbo la. Husna ni mtu ambaye hana uwezo. Na hilo ndo tatizo kubwa lililotufanya wajumbe kutoka Zanzibar tukatoka kwenye ukumbi, kwa sababu Husna hatoweza kutufikisha mahali. Hiyo ndo sababu kubwa kutoka kwenye ukumbi. Kwa hivyo pale Mheshimiwa Profesa Lipumba pamoja na kuwa ni mwenyekiti, pamoja na kuwa ni profesa, lakini pale alibugi step. Yani pale kachemka. Sasa chama baada ya kwenda mbele, chama kitarudi nyuma.
Kwa mpaka sasa hivi nadhani kwamba ndugu mwandishi, tuna sababu kubwa na kuweza kujieleza kwa mazungumzo yetu muhimu kulingana na chama cha wananchi CUF ambapo kimepata mpasuko mkubwa wa kisiasa mpaka sasa hivi. Na kweli chama cha wananchi CUF kina mpasuko mkubwa kwa sababu maalum ambazo haziepukiki na hatukuzikubali kama wajumbe wa Baraza Kuu Taifa la Uongozi, kama sisi vijana ambao tumechaguliwa na mkutano mkuu ulio halali. Kwa hapo sisi kilichotuvunja moyo kama wajumbe kutoka kanda Zanzibar ni maamuzi ya profesa, kwa sababu hakutumia sheria, hakutumia katiba wala hakutumia kanuni, kwa sababu sisi tulimshauri kama wajumbe wa Baraza Kuu Taifa yeye aweze kufanya maamuzi halali, lakini amepinga maamuzi na akasema kwamba mimi kama mwenyekiti siwezi kupangiwa sheria na kama kuna mtu basi agombanie wenyekiti aweze kufanya kama haya. Sisi tukaamua wajumbe wa Baraza Kuu Taifa Zanzibar tukatoka nje na hatuweza kupiga kura tena, kwa sababu aliyotufanyia si halali, kutuchagulia mtu ambaye hana uwezo wa kuchukua nafasi ya katibu mkuu Mheshimiwa Hamadi Masudi Hamadi, na yeye akabaki kwa mwanachama tu Mheshimiwa katibu mkuu, wakati huyu chama kilikuwa kimezimia kwa muda mrefu sana, hakuna chama cha CUF, ilikuwa ni nembo tu. Na kwa kweli baada ya kuingia yeye alifanya hatua moja muhimu sana, akachukua hatua baada ya hatua, step by step, akaenda hatua ambayo kabisa mpaka chama ikaja juu cha wananchi CUF, ambacho chama hicho kwa muda mrefu kwa hamna. Ameanza kunyanyua bara Tanzania bara, Tanzania Zanzibar, yani mikoa mbalimbali, nyanja mbalimbali, mpaka chama kikasimama, tukakutana kuwa wajumbe wa mkutano mkuu taifa, tukachagua wajumbe wa mkutano wa Baraza Kuu Taifa la Uongozi.
Kwanza uchaguzi awali tunafanya uchaguzi wa mkutano mkuu tarehe 18 na 19, wajumbe walikuwa quorum ni 593 na ndo walopiga kuchagua mwenyekiti. Lakini wakati wa kuhesabu kura kuna kura 6 zilizidi juu bila kuhoji mwenyekiti wa uchaguzi, yeye akatangaza tu matokeo ambayo mwenyekiti hakutimiza hata thuluthi ya kuwa mwenyekiti, kwa sababu chama ni chama kikubwa. Kwa hiyo kiongozi wa juu anatakiwa afike thuluthi alau 500 ile afuate japo 290 na ngapi, kwa hiyo anapita. Kwa hiyo yeye kapata 216. Kwa hiyo 216 kiongozi mkubwa kuongoza nafasi kama ile, na hasa historia ya Profesa Lipumba alivyokuwa ni mtaalamu wa uchumi Tanzania, alikuwa anatakiwa apindukie. Kwa hiyo kwanza hapo hakutimiza hata asilimia 30, hakufika asilimia 50, la kwanza hilo. Lakini hata hivyo kama uchaguzi ulimalizika kwa sababu hata msajili wa vyama alikuweko katika chaguzi yetu. Lakini la pili, wakati tunafanya chaguzi kupitisha jumbe wa baraza kuu juzi, quorum ya wajumbe wa baraza kuu kutoka Zanzibar ni 20, ambapo alitakiwa kupitisha katibu na manaibu. Manaibu tulienda sawa, ila katibu tuliokuwa tunamtegemea ambaye anaweza kulivusha hili jahazi kwa kipindi hichi kichache, Hasa tunaelekea katika mkutano mkuu wa taifa ni Hamad Masudi Hamadi. Lakini sijui tuseme profesa sasa hivi utu uzima, manake unapokuwa elimu imekuzidi huwezi kushawishiwa na mtu nje akakuletea maneno ambayo hayapo. Aliomteua kuwa mgombea wa ukatibu wa chama, hata nafasi ya ukatibu wa tawi hajawahi kushika. Unaenda kumpa nafasi kubwa. Hatushangai kwamba Mama Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaongoza Tanzania, lakini Mama Samia alikuwa makamu wa rais ya Jamhuri ya Muungano na tayari kishasoma hatua moja na nyingine zilizotoka kwa marehemu Magufuli. Mbali ya hapo alikuwa na nafasi nyingi sana na nyadhifa, lakini anaweza kuiongoza Tanzania tulionao hivi sasa. Ila kwa huyu hata nafasi ya tawi hajawahi kukamata, hata nafasi ya ukatibu. Imagine tawi, jimbo, wilaya mpaka tunafika taifa, unaenda kumpa nafasi kubwa taifa. Hatoweza kututumikia hususan kipindi hichi tunachokwenda nacho cha election. Maanake tumebakiwa na miezi michache kuingia kwenye chaguzi za serikali, na yeye yule mwanamke hayuko kokote. Aliwahi kupewa nafasi ndogo tu ya kukaimu nafasi za jumuiya. Kuliundwa kama task force ndogo kwa Zanzibar, tukaletewa na katibu wa jumuiya taifa akaunda task force. Kwa hiyo hapa Zanzibar yeye akampa kama ukatibu wa jumuiya, lakini alishindwa. Hakuwahi kuitisha kikao, hakuwahi kukaa na wenziwe, hakuwahi kuunda hata tawi moja kuweka jumuiya ya wanawake. Hivi leo Profesa Lipumba sijui hata liliangalia vipi swala hili mpaka akaweza kutuletea yule mwanamke kumfanya yeye ndio katibu wa chama taifa. Kwa hiyo hatukuridhika, na sisi tuwapongeze. Mimi si mjumbe wa baraza kuu, lakini wapongeze wajumbe wa baraza kuu walioamua kutoka kwenye kikao kwamba hawakuridhika, hata kama iwe si Mwalimu Hamadi, lakini wako wengine. Mfano alikuweko Mheshimiwa Barani, lakini Mheshimiwa Barani wamempendekeza jina, yeye mwenyewe habari hana. Anapigiwa simu na mtu mwingine, bwana we, kuna taarifa kwamba umependekezwa kuwa mgombea ukatibu. Lakini hata hivyo yeye anakuja, muda ushafika, kakosa ndege, kaja kwa boti saa 1 usiku, uchaguzi ushapita, kishapitishwa yule. Hapa demokrasia iko wapi?
Wakizungumzia kuhusiana na msimamo wao, wajumbe hao hawakusita kwa kusema.
Kwa sababu chama ilikuwa kimedumaa kiasi fulani, ilikuwa ni chama ni nembo tu CUF, chama cha wananchi CUF, lakini kilikuwa hakina uongozi imara. Ila mara baada ya sisi kutoka ACT tukarudi CUF, yani tukarudi nyumbani. Mheshimiwa Hamadi Masudi baada ya kukabidhiwa nafasi ile ya ukatibu mkuu, chama kilianza kuimarika bara na visiwani. Kitendo cha profesa kumchagua mtu alokuwa hana uwezo ni kitendo ambacho kitanumisha kichwa, na baadhi ya wanachama wameamua kushusha bendera katika matawi yao na kusema kwa sisi hatutaki tena chama, afadhali tupumzike. Na kupumzika si sahihi, kwa sababu chama tunatoka nacho mbali. Chama kimetoka mbali, chama kimetuathiri sana, chama kimetoa gharama nyingi. Kwa hivyo kupumzika si sahihi. Mwenendo mpaka sasa hivi wanachama ambao walijiunga baada ya Mwalimu Hamadi kurudi katika CUF, kwa sababu wanachama walikuwepo lakini alikuwa hawatoshi. Baada ya Mama Hamadi kurudi CUF, akaweka wanachama wengi pamoja na wenzake, kwa sababu ni mtu ambaye anauzika katika hii kazi na ni mtu ambaye ana uono mrefu na ana uwezo mkubwa wa kufanya ambao wananchi wale ambao wamekata tamaa kurudi katika taasisi. Lakini kwa hii tarehe 8 uteuzi uliotokea hapo, watu wamerudi chini kuliko chini. Wamerudi kabisa, wamekata tamaa. Na ukiangalia unakuja ni uchaguzi mkuu. Kwa hivyo chama ni wanachama na chama ni ushindi. Uchaguzi mkuu unapokuja lazima chama kigombee. Na ukigombea una uhakika kwa mimi nagombea lakini nitashinda. Lakini leo nani mwanachama gani atakwenda kusapoti ili wewe upate ushindi wakati chama umeshakivuruga? Kwa hivyo mwenyekiti anatupa wakati mgumu, kwa hivyo hafikirii au hafuati mawazo ya wenyeviti wake, wa makamu wenyeviti wake wa bara na Zanzibar.
Kwa hapo sisi tulisema kwamba kiongozi wetu ametuchanganya sana, na tuseme kwamba hii si mara ya kwanza, naungana na wenzangu waliopita kwamba hii si mara ya kwanza Profesa Lipumba kutuchanganya. Lakini mimi nauliza tu kama Profesa Lipumba, sijui uprofesa huu alichukulia nchi gani ama alichukulia wapi, kwa sababu amevunja chama mara ya kwanza, mara ya pili alikuwa akebenji awache vijana waendeshe chama kama chama, kwa sababu ashitwa na viongozi mbalimbali. Je, vipi utagombea mheshimiwa akasichukue fomu mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka baada ya uchaguzi ndani ya siku moja akasema mimi nimechukuliwa fomu. Kwa hivyo tukamuuliza nani kakuchukulia fomu? Je, kama umechukua fomu ya uongozi, je, nani kakulia saini wewe?
Wakati wewe mwenyewe huko tayari, na tumekufuata viongozi mbalimbali utupe habari njema kabisa kwamba je, utasimama katika uchaguzi? Sasa sisi simame katika uchaguzi. Kwa hivyo huyu tunasema bila shaka profesa huyu ambaye bwana mkubwa chama ajifanya kama chake, na chama ni cha wananchi, maana si cha Tanzania bara tu, Tanzania bara sana visiwani, ndio maana tukapata serikali ya kitaifa. Kwa hivyo yeye ametupa changamoto kubwa sana kwamba kama wajumbe wa baraza kuu hakutuelewa na hana nia ya kutuelewa, kwa sababu maamuzi yake yeye hata ukijadili kumshauri hataki kushauriwa, yani maamuzi yake vile kama ya king'ombe ng'ombe, anaenda vile anavyotaka yeye. Kwa hivyo sisi hatuko tayari kususia chama chetu na kuacha chama chetu. Tunatumaini kwamba chama atacha yeye marais, sio sisi hatuwezi kuacha chama kwa sababu tuna uchungu wa Zanzibar na chama chetu.
Kuhusu mwelekeo wa chama chao kuwa na mpasuko, wajumbe hao wanaelezea.
Demokrasia haipo. Kama yeye yule ni mtaalamu, ni kiongozi mkubwa, kashabobea kwenye siasa miaka tele, anatakiwa awe msikivu hata kwa yule ambaye mteule aliwakusudia kuwateua, awaite. Jamani, kuna jambo moja mbili tatu, tukae. Hakuitwa, hakujieleza, mnapiga kura mle tu. Haya, wajumbe 48, wajumbe 15 wakatoka, walobakia ndo wamepiga. Koram nayo haipo, waliorodhesha wengine, koram ya uchaguzi mwingine. Lakini kwa sababu ana mpini mwenyekiti, kaamua kutumia mpini wake. Tunamwomba mheshimiwa mwenyekiti wa chama, bado wakati tunao, uteuzi kafanya juzi tu, kwa hiyo bado wakati wa upo, akae na viongozi hawa ambao wa baraza na yule ambaye alikuwa katibu tuliokuwa naye nyuma, aje tukae naye pamoja tulitatue hili suala, kwa sababu muda bado tunao, japo ni si mwingi, lakini bado muda tunao wa kuweza kukaa pamoja tukalitatua hili suala. Kwani Mwalimu Hamadi ni binadamu kama binadamu, hatusemi kama lazima awe Mwalimu Hamadi, hapana. Tunataka kiongozi ambaye atasimama pale, atatuongoza na hili. Mwalimu Hamadi kapewa sawa, hakupewa yuko mwingine ambaye anafiti na hii, tutafanya naye pamoja kazi. Lakini nyuma ya kutupa yule mwanamke, kwa sababu sisi ndo tunajua, na wale walopendekeza yale majina hawamjui yule mtoto. Mimi namuita mtoto kwa sababu mimi kiumri ni mkubwa kwa yeye. Yanifahamu mimi, imagine nije nipewe nafasi ile, ningeomba radhi nikalia kwenye ukumbi, mheshimiwa. Kwa hiyo hapana, kwa sababu ile nafasi ni nzito.
Sisi Zanzibar, haja yetu ni kuwa chama kiweko kwenye mikono salama. Kwa hivyo kama utakuwa na mkutano ambao kuondosha sintofahamu, sisi hatukatai. Na sisi kutoka kwenye baraza, so kama tunasusia chama, hatususii chama na hatutoki katika chama. Tutakachokisimamia ni kupata uongozi bora ambao utatuelekeza katika chama kufikia malengo.
Nyakati upo wa kuweza kutathmini jambo hili, kwa sababu tayari tunajiandaa kwenye kampeni na uchaguzi mkuu.
Wakati ndo ni fupi, ndo hapo tuliposema profesa katuchanganya kwa sababu kipindi kichopo ni kifupi kuondosha matatizo. Katukwamisha. Sasa imagine yeye pengine hakulifikiria hilo au hajui kama sasa hivi ni kipindi cha uchaguzi. Lakini hata 2014 alifanya kama haya, na ndo sababu akatuparaganya. Kwa hivyo tunarudisha historia, huyu yeye kazoea.
Tumeona ofisi ya Mtendeni imetiwa kufuli na kwa sasa imefunguliwa. Nini hasa mkaweza kutia kufuli na kufunguliwa?
Kwa kweli hapo sitoweza kujibu lolote kwa sababu mimi ndo natoka safari leo, sijafika hata ofisini. Kwa hivyo sitoweza kueleza lolote kama kwa nini wamefunga na kwa nini wamefungua. Kwa sababu mimi ndo niko katika safari, ndo ninarudi leo hii na sijafika hata ofisini.
Nafasi ya mwanamke ambayo aliteuliwa ni katibu, na tunasema kwamba wanawake wanaweza. Sasa mkisema kwamba labda yeye hawezi, lakini ipo fursa kuweza kusoma nyanja ili aweze, hamuoni kama labda nafasi kwa wanawake mnaikandamiza hivi hivi?
Hapana, wanawake wanaweza wakiwezeshwa, lakini inategemea sehemu gani na kazi gani. Mwanamke anaweza pindipo pale ile kazi ameizoea. Lakini alochaguliwa hawezi kuongoza hata katibu wa tawi, sikwambii Tanzania nzima kwa ni katibu mkuu wa chama. Hicho ndio kilichotufanya tulalamike. Hawezi kufanya kazi ya ukatibu kwa sababu hana uwezo huo. Wanawake yes, tunaweza tukiwezeshwa, lakini kuna nyanja nyingine huwezi, lazima wasimame wanaume.
Tusiasusia uchaguzi, bali hatukuridhika na matokeo yake Profesa Lipumba. Kwa hivyo ametupa kazi sana na ametushangaza sana na ametupa changamoto kubwa sana ambayo hatukuridhika kama wanachama wa chama cha wananchi CUF ama wajumbe wa Baraza Kuu Taifa la Uongozi. Hatukuridhika na hili, na bado tunasema tuko vile vile tunasimamia na chama chetu mwanzo hadi mwisho, na hatutosusia chama chetu na hatutoki.
Tunaamua kwenda mbele na tutapambana mpaka tujue hatima ya chama cha wananchi CUF kitafika wapi, kwa sababu kama katibu mkuu Husna aliyemchagua sisi hatumkubali wala hatumuelewi, kwa sababu mtoto mdogo sana kwanza, halafu hafai hata kuendesha chama kwa sababu yeye mwenyewe hata tawi moja hana, atamuendesha nani kama katibu mkuu huyu? Sisi tulitaka atupe kiongozi ambaye anakubalika na Wazanzibari ama na Tanzania kwa jumla, lakini akatukia mtoto mdogo ambaye hana nyadhifa za kuongoza hata paka. Kwa hivyo hizi ile tumelisusia na hatukuridhika nazo kwa sababu bado ni mtoto mdogo, halafu hana uwezo wa kuendesha chama cha wananchi CUF kwa sababu ni mtoto mdogo, hana mvuto, hauziki, hana uwezo wa kufanya wa kuendesha chama kwa kusema kweli. Kwa hilo hili, ndugu wanahabari, tunaomba mlichukulie kwamba sisi tumetoka ukumbi mkuu wa kuchagua viongozi, hatukuridhika na hili. Kwa hivyo tumechoka na tutaongea labda siku nyingine. Tumeingia sasa hivi na tumechoka sana majukumu ambayo tumepambana nayo. Asante sana.
Licha kwamba tayari maamuzi kwa upande wake yameshapita na tumeona kwamba mara kadhaa imefanya hivi kwa kupitia kwa Lipumba, hata kwa wakati wa marehemu Maalim Seif pia naye akamwachia chama. Endapo sasa imetokezea kwamba ameshinda kwa nguvu zake mwenyewe kama wananchi kwa upande wa Zanzibar, je, kuna support yote juu yake?
Kwa kweli ndugu mwandishi, mpaka sasa hivi tunakaa na viongozi wakubwa tutajadili nini tufanye. Tutakaa na viongozi wakubwa nini tufanye kuhusu profesa, lakini hatuwezi kuacha chama kwa sababu chama ni cha Wazanzibari wote, wa Tanzania kwa jumla, na tunakipenda chama chetu, hatuwezi kususia chama.
Wajumbe hao ambao hawakufurahishwa na uteuzi uliofanywa na mwenyekiti wa chama chao kumchagua kiongozi ambaye hana sifa za kiutendaji ndani ya chama hicho. Mtazamaji wa KHD TV, KHD TV itakuletea mwendelezo wa habari kupitia sakata hili la wajumbe wa Baraza Kuu la CUF. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. KHD TV, elimu ni hazina yetu.